Akhi almuslim, ndugu yangu Muislamu, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-ajala, muabudu Mola wako mlezi mpaka ije safari yako ya kifo, mpaka ije safari yako ya kuondoka duniani. Wastamira ala alibadati, na uendelee kufanya ibada kwa ajili ya Allah. Wastakim ala taati, na uwe na msimamo katika kufanya ibada kwa ajili ya Allah jalla fi'ala. Wala tad'aha illa an yuwafiyaka alajala, na usijaribu kuiacha ibada ya Allah mpaka umauti ukufikie, ndugu yangu katika imani. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa'bud rabbaka Muhammad, muabudu Mola wako mlezi, hata yaatiyaka alyaqin, mpaka ikujie safari yako ya kifo Muhammad. Ikiwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaambiwa maneno haya na Allah jalla fi ulah, anaambiwa maneno haya na muumba wake ambaye ni Allah jalla fi ula, Muhammad ye muabudu Mola wako mlezi mpaka ikufikie safari yako ya kifo. Je, mimi na wewe kwa nini tunaacha ibada baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kwani ina maana Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani ndiyo anapatikana, kinyume na mwezi wa Ramadhani hapatikani Allah jalla fi ula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan na anapatikana katika miezi kinyume na mwezi wa Ramadhan. Kwa nini leo tunamkimbia Allah? Angalieni nyumba za Allah baada ya Ramadhani misikiti imekuwa mitupu, lakini ndani ya Ramadhani watu walikuwa wanagombania nafasi ya mbele ama safu za mbele. Aina haula, wako wapi watu hawa? Aina dhahabu, wapi wamekwenda? Limadha taraku libadata, kwa nini wameiacha ibada? Limadha? Waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin. Kaangalia Suratul Hijri aya nambari 99. Wa an Sufyana ibn Abdillah Thaqafi, kutoka kwa Sufyan mtoto wa Abdillah Thaqafi radiyallahu anhu qala, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee sahaba huyo amesema, qultu ya Rasulallah, nilisema kumwambia ewe mtume wa Allah, qul li fil islami, niambie mimi ndani ya Uislamu, qaulan, neno, tamko, la asalu anhu ahadan ghairaka, siwezi kumuuliza mtu mwingine yoyote kinyume na wewe neno hilo. Qala, mtume akasema, kul, sema sahaba wangu, amantu billah, nimemwamini Allah, thumma istaqim, kisha uwe na msimamo kwenye imani yako. Leo watu wengi unapowauliza wanasema wamemwamini Allah jalla fi'ala, lakini mbona ili la pili tunaliacha? Hatuna msimamo baada ya kumwamini Allah. Leo Ramadhan umeswali tarawih, umeswali qiyamul layl, umesali salawatu la khamsi, lakini inakuwaje baada ya Ramadhani umetoka kwenye msikiti umekimbia? Ni kwa sababu amanta billah, umemwamini Allah, lakini ma indaka alistiqama, huna msimamo katika kumwamini Allah. Kwa sababu ungekuwa na msimamo mpaka leo ungebaki kwenye ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 38. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4395.